Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa habari kwa watu ambao kwamba hatujaweza kwenda katika sehemu za hija. Amali ya kwanza utakayoifanya wewe ukawa uko sawasawa na mtu alienda hija ni birrul walidain. Hiyo ndo amali ya kwanza, kuwatendea zema wazazi wawili. Na hii ni hadithi imekuja kupokelewa na Imamu Tirmidhi. Alikuja bwana mmoja mbele ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamwambia ya Rasulullah, inni ashtahil jihad, e Mtume wa Allah, mimi natamani kwenda jihad, wa inni la aqdiru alayhi, lakini siwezi, imma kwa sababu ya maradhi, imma kwa sababu ya nguvu, ima sababu yoyote. Akamwambia wa inni la aqdiru alayhi. Mtume akamwambia faqal hal baqiya ahadun min walidaik, je, kuna yeyote aliyebakia katika wazazi wako wako hai? Faqala ummi, yule mtu akamwambia mamangu yuko. Faqala rasul, Mtume akasema fattaqillaha fiha, mche Allah kupitia huyo mamako, nenda ukamtendee wema, nenda ukamtumikie. Kisha akamwambia fa idha fa'alta dhalika, utakapojitolea ukamtumikia mamako maisha yako yote, fa anta hajjun. Mtume anamwambia wewe utakuwa umetekeleza ibada ya haji, wa mu'tamirun, wewe utakuwa umetekeleza ibada ya umra, wa mujahidun, na wewe utakuwa umeenda katika vita. Vitu vitatu akavipata kwa sababu ya kuwatumikia wazee wake. Wewe huna uwezo, usilaumu, kwa sababu mara nyingi utapata mtu, ya Rabbi anijalie nende hija, na huna uwezo mathalan, imma wa kifedha, huna uwezo mathala imma wa kiafya, wazee wako ambao kwamba waweza kuwatendea wema, basi ikawa ni hija kwako wewe, ikawa ni umra kwako wewe, ikawa ni jihadi kwako wewe. Kwa nini Mtume ataje suala la birrul walidain baada ya la ilaha illa Allah? Wewe ukahakikisha sihatul aqida yako iko sawa, humshirikishi Allah, mapenzi yako wewe kwa vitu vingine huyashirikishi na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Mola ukianza kumpenda ni uhakikishe kila kitu anachoridhia Allah unaenda na hivyo, kwa sababu mara nyingi nafsi zetu yeze ikapenda kitu wakati la ilaha illa Allah haipendi, na hapo ndo kuna kupima imani yako, ni ukhalifu hawa za nafsi yako, ufate la ilaha illa Allah inavyotaka. Hapo utakuwa umefika daraja kubwa ya kuwa wewe umeambatana na la ilaha illa Allah. Baada ya Mola kupitisha kadhia ya ibada ya la ilaha illa Allah, akatuambia wabilwalidaini ihsana. Ndugu yangu, fanya ibada maadamu wazazi hawako radhi na wewe na hauko tayari kuwatumikia kwa namna yoyote, wewe hauna radhi za Allah. I'lam anna ridha Allah fi ridha alwalidain, radhi za Allah ziko katika radhi za wazee wawili, wawe katika hali yoyote, labda wasiwe katika imani yako, wasiwe Waislamu, lakini maadamu amekutuma mridhishe. Illa fil maasiya, isipokuwa ikifika wakati utamuasi Allah, labda atakuamrisha kumshirikisha Allah, hapo kataa. Lakini mengine msikize mzazi wako katika vitu ambavyo kwamba ni bora. Ndo ikapandishwa daraja, anayemsikiza mzazi wake basi na yeye yuko sawa sawa na mtu ambaye kwamba amefanya hija, amefanya umra, ameenda jihadi, kulingana na maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.